Tuko vizuri sana, tuzingatie maelekezo, au sio bwana?
Yes.
Haya, moja kwa moja tunakwenda kwenye front page, ukurasa wa mbele.
Mhm.
Na kwa kwanza bwana, leo tunaanzia hapa hapa kutokea Wasafi Media.
Mm.
Hatujaenda mbali leo.
Yes. Uh-huh.
Hatujapiga kambi kokote, sijui Sinza, Manzese wapi, no.
Okay.
Tuko hapa hapa ndani ya Wasafi Media na tuko na mtangazaji kutokea Sports Arena ya Wasafi FM, anajulikana kama Maalim Zingizi, Ricardo Momo, mzee wa kudere,
Mm. Mhm. Okay. Momo, okay. Nimependa ulivyoitaja hiyo Ricardo Momo.
Ricardo Diager Momo mzee wa kudere.
Sawa.
Na kilichomleta bwana hapa ni ishu moja tu kuhusiana na aliyekuwa mke wake Malaika Cute.
Mhm.
Tunafahamu wawili hawa sasa hivi wameachana.
Ah, kumbe wameachana.
Wawili hawa tena wako pamoja, wameachana.
We.
Penzi limepungua kilo, sio kilo 150 tena, penzi limekuwa nusu kilo.
Mhm. Kilo
Ni hatari sana, umeelewa eh?
Okay.
Uzuri ni kwamba bwana Malaika mwenyewe aliweka wazi kupitia interview ambayo alifanya hivi karibuni kwamba hawako tena na Ricardo Momo, wameachana, wamebaki wanalea familia, wanalea mtoto wao.
Mm. Mhm.
Lakini pia back in the days Momo aliweka wazi kwamba pia na yeye hayuko tena na Malaika, wamebaki tu kwenye kulea mtoto.
Mm. Mm.
Though hivi karibuni karibuni hapa katikati hapa tumeona kama vile walikuwa wako karibu.
Mm. Mm.
Nakumbuka ilikuwa kwenye shughuli moja hapa ya nyumbani kwa Diamond pale, sikumbuki vizuri kama ni studio ilikuwa ni siku ya ndoa ya Esma Platnumz, kitu kama hicho, sijakosea.
Okay. Mm.
Kama sio siku hiyo nadhani ilikuwa ni hizi siku hizi party za divorce hizi, kitu kama hicho zilifanyika nyumbani kwa Simba.
Okay.
So alikuwepo pia Malaika na nikamuona wako karibu na Ricardo Momo nini.
Mm.
And I was like, pengine labda wamefanya wamerudiana, wako pamoja na vitu kama hivyo. Lakini kumbe wameachana.
Mm.
Ilikuwa ni katika swala tu zima la kukea na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Sasa walimwengu bwana wanasema kwamba Ricardo Momo kutokana na status yake, yeye ni mtu wa dini, si umeelewa eh?
Okay. Mhm.
Sio mtu wa mambo mengi sana.
Okay.
Alikosea kuoa.
Kweli?
Alikosea kuoa kwa Malaika kwa sababu ameenda kuingia
Mbona kama umeiongelea ni kama yani
kwenye pango. Ameenda kuingia kwenye pango ambalo yani humu ndani kuna chui, kuna fisi, kuna simba, kuna nini.
eh. Ah, bwana Mchaga.
Yani ameenda kuingia kwenye mzigo ambao hauwezi, sio level zake.
Mm. Kweli?
Kulingana na status yake ya Ricardo Momo. Sasa ana kipi cha kuzungumzia? Anawajibu nini walimwengu Ricardo Momo kwamba ulikosea kuoa ndugu yetu, sio vitu vyako, sio level zako.
Ah, mbona kama umeinaniliu sana, umeibeba hii.
Leo lazima nimuue Momo leo. Yaani leo namtandika.
Sawa.
Unatakiwa pia nawe ufahamu na hao watu wafahamu kati ya ndoa na nini status eh? Status eh? Ipi ambayo ilianza? Shawa mzuri eh? Kati ya ndoa na nini? Ilianza ndoa, haikuanza status. Shafa mzuri eh? Kwa hiyo unatoa comment unatakiwa uwe na kikomo kwanza. Kabla hujatoa comment ya kumwona mtu alikosea, unatakiwa kwanza utafakari ya mambo mawili kati ya ndoa na hii status. Status ndio imefuata ndoa, ndoa haikufuata status. Shafa mzuri eh? Kwa hiyo kwa wakati huo, wakati mimi naoa, ni chaguo langu sahihi. Shafa mzuri, kwa sababu sikuoa kwa status, nilioa kwa hali yangu ya kidhalili, nilioa katika hali ambayo sina kitu, lakini alinipokea na tukaoana kwa mapenzi mazuri tu, wasio wahukumu katika maisha ya watu. Kila mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ana tabia zake nzuri na mbovu, na ana maumivu yake na raha zake. Shaba mzuri, utofauti tu kwa kuwa wengine tunaonekanwa kwenye ma Instagram, kwenye ma TV, kwenye ma radio, wengine hawaonekani. Kuna watu wameoa watu wao na mpaka leo wanawashikilia, wana tabia mbovu kupitiliza, lakini kwa kuwa nyoyo imeamua na imependa, mpaka leo bado wapo nao. Kwa hiyo wasio hukumu, kabla hujamhukumu mwenzio, tazama wewe kwanza. Tazama wewe kwanza, unahukumu kipi ambacho umekifanya sahihi, au katika hii engo unayomhukumia mwenzio, wewe umefanya sahihi au unatoa tu hukumu? Je, kama umefanya sawa, haukufanya, je, utafanya sahihi? Kwa sababu mwisho wa siku mapenzi sio mchezo wa akili shehe, ni mchezo wa nafsi na hisia na matamanio. Kwa hiyo unatakiwa tu watu wasitoe maneno makali kwa wenzao, kuona kama labda wenzao waliofanya hichi kitu kwamba labda ni wakosefu au labda wajinga, wapumbavu. Hapana.
Utaratibu wenu sasa hivi ukoje? Nafahamu mna mtoto mmoja, wawili.
Wawili
Wewe na Malaika mna watoto wawili. Yeye amesema mna mtoto mmoja.
yeye kakosea tu, wawili.
Na watoto wawili ambao mmezaa pamoja.
Okay, utaratibu wenu sasa ukoje? Mnawasiliana kama wazazi?
Wewe pumbavu, uone utaratibu unakuwa vipi? Kwani bosi wako Diamond na wazazi wanafanyaje utaratibu?
Tuambie sasa, mimi sijui. Wewe ndio tuambie kwako.
Mabaki mtu mshamaliza mabaki kulea mtoto. Sasa kwa nini mtoto analelewa mtoto? Mlee watoto. Kuna kutuma mani sababu baba yao alhamdulillah nachukua biashara kama sehemu 4 hivi. Kwa lazima watoto kidogo wapate nanili, wanasoma hapo Mwalimu Nyerere hapo wanasoma vizuri tu na ada zao unazijua wanasoma.
Ngapi?
Kwa sababu kwa wawili wale. Kwa mwaka si chini ya milioni 12.
Wote wawili. So kwa mtoto wa Kiislamu kutengeneza shape, kutengeneza lips ni kitu ambacho kidogo hakijakaa sawa.
Mm.
Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ndugu yetu Ricardo Momo alishindwa kumdhibiti Malaika, kumpeleka katika misingi ambayo yeye anaitaka kama mwanaume kwenye ndoa, kama mume kwenye ndoa.
Okay. Eh. Eh. Lakini sasa yani mchaga. Eh. Okay.
Sio, umeelewa? Wewe mwanaume unatakiwa uwe na uwezo wa kumdhibiti mwanamke wako kwamba bwana, mimi hiki sikitaki.
Eh.
Kwa sababu kwanza kimaadili haiko sawa, lakini pia kidini sio kitu kizuri.
Mm.
Huyo ndo mwanaume ndani ya ndoa.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo bwana Ricardo Momo, Mwalimu Zingizi, umevishindwa, umeshindwa kumdhibiti Malaika.
Mm.
Wajibu sasa walimwengu.
Sawa.
Bwana Ricardo Momo alishindwa kusimama kama mwanaume kwenye ndoa yake. Wewe ni mtu wa dini, tunakuona mara nyingi unaswali. Yaani sisi ambao tunakufahamu, tunakuzunguka, tunafahamu kwamba Ricardo Momo ni mtu wa dini, mtu ambaye anazingatia swala na vitu vingine kama hivyo. Unamruhusuje mke wako atengeneze shape tena mtoto wa Kiislamu? Unamruhusu vipi mke wako atengeneze lips tena mtoto wa Kiislamu? Inakuwaje mke wako anaenda na safiri, anakaa miezi na miezi Dubai, Nigeria, anamwacha mume wake Dar es Salaam? Hii ndoa hii ni ndoa ya aina gani? Maanake ni kwamba Mwalimu Zingizi ulishindwa kusimama kama mwanaume kumdhibiti mwanamke wako na kumpeleka katika misingi ambayo wewe kama mwanaume unahitaji.
Ndio maana nikaachana naye. Sababu si nimeshindwa kusimama kama mwanaume. Si umefurahi kusikia hivyo? Au unasemaje? Huyo uzuri ndio wa Kiislamu kwamba
Uzuri ni kwamba umekubali jamani,
yani maana yake mpaka mtu kushindwana naye kitu sababu si jamani mimi na delete basi. Si ndio maana yake kwa hivyo. Sasa hapo tena kuna makosa tena kwangu hapo.
Una makosa.
Sasa hapo tena hamna makosa.
Maana tunakubaliana kwamba ulishindwa kumdhibiti.
Kushindwa maana yake ni kitu ambacho unaking'ang'ania unacho. Hapo ndo kushindwa. Kitu ambacho haupo nacho hujashindwa, kwa sababu moja ya sheria ya ndoa ya Kiislamu kuna talaka. Si ndio? Si ndio ipo hivyo hivyo? Sisi ndoa yetu sio kama ya niliu ya ndoa yenu eti mpaka mmoja afe. Ukiona jambo kwamba maelewano hakuna unasitisha. Sasa hapo kuna kushindwa. Wewe
Ulikosea, hujashindwa.
hapo jibu swali, kuna kushindwa hapo?
Ulikosea, hujashindwa.
Asante sana kwa sababu nimefuata kipengele ambacho kilichopo katika sheria ya nini. Asante sana.
Maana tumempa talaka tatu.
Sasa hiyo kuna kujua sio articles hiyo hiyo hiyo. Sisi hiyo hainaga hiyo, kwa sababu mwisho wa siku sisi talaka kuna options zake, uwezo tu ukawa unazitoa. Hakuna mshindwaji, hamna mtu aliyeshindwa katika kitu ambacho kina sheria.
Inawezekana maana yake kufanyika.
Hamna kushindwa hapo. Hiyo tabia nyinyi vijana siku hizi hamsomi. Unaona bwana, nyinyi mchenda kufika mkichukua mavyeti yenu makubwa basi majura tena mmemaliza. Unatakiwa msome, na katika kusoma pia mchaga na Mungu akujalie akupe na ufahamu pia. Ndio sisi tunajua sema Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Shadedi anajua hivyo vitu, utamuuliza mpige simu.
Sasa basi, bado Ricardo Momo kama vile anajaribu kuzunguka zunguka.
Mhm.
Unajua huyu bwana anataka kuleta janja janja hapa. Lakini sisi leo tuko naye.
Okay. Mhm.
Tutakula naye sahani moja.
Na mwenzio kwa kulijua hilo akaenda kukaa pale na editor. Kamwambia toa hiyo, eka hiyo.
Tutakula naye sahani moja mpaka tuhakikishe mapenzi yanaamua.
Okay. Sawa.
Sasa Ricardo Momo bwana,
Mm.
haieleweki hapa nini hasa sababu ya wao wawili kuachana, ndoa yao kuvunjika.
Okay.
Pengine labda ni tabia za Malaika alizokuwa nazo, ama pengine labda ni tabia za kwake yeye mwenyewe Ricardo Momo ambazo yuko nazo.
Mhm.
Yaani nini hasa sababu?
Mm.
Kusikia ndoa ya watu imevunjika. Sio kama alimfumania. Hiyo ni sababu tu. Ndoa inavunjika au mahusiano yanavunjika katika watu wawili, mmoja wapo mapenzi kwisha kwa mwenzake. Sio, umenielewa vizuri?
Ni nani kati yenu sasa?
Nifahamu vizuri nakupa, achana na nani. Hapo unapo ilmu. Sasa unapopewa ilmu, chukua peni na karatasi uandike, uchukue ilmu.
Mdogo wangu mtangazaji, mimi nitakufa kakaako, kwa sababu mmoja asema atatamani abakie, mwingine hatotamani kubakia.
Chukua dawa shehe.
Upo vizuri hapo? Kwa ndoa inakuwa ni kushinai, kwa sababu ukifosi utakutana na mitihani ambayo sio mizuri, kwa utazidi kukuumiza nyoyo, sababu unajua kuna kuumia na kuna kutokupenda, vitu tofauti. Kuumia kupo kwenye kupenda hiyo, yaani kuumia kupo kwenye ndio maana love is pain and pain is love. Lakini inatakiwa tufanye kitu kwamba Mungu wangu ili jambo analichukuliaje. Shamba mzuri. Sasa ukija katika Mungu unakuta saa nyingine unaweza mkamuona yule mwingine labda ana mapungufu, kumbe na mimi pia katika hiyo ndoa pia mapungufu yangu.
Una mapungufu yako.
Ukija katika Mungu pia shamba mzuri Shamba vizuri hapo. Lakini kwenye jamii huenda mimi kama mapungufu yangu labda ya siri, mwenzangu mapungufu yake labda kwa dhahiri, ndio yeye akaonekana shamba mzuri. Ndio maana sio kila anayefanya subira katika ndoa kwamba yeye ni msafi sana. Mwingine anajua nini anachokifanya. Ndio maana anaona acha tunasubiri, pengine yangu ya mwenzangu yameonekana, yangu yamefichikana. Pengine zingine inaweza yakafichuka yako yakani mazito kuliko ya ule mwenzako. Unafahamu vizuri jambo kama
Hapo hapo Mwalimu Zingizi, unajua unajaribu kutaka kuzunguka kutukwepa, lakini mimi nataka tuende taratibu. Umezungumza vizuri sana. Watu kuachana ni jambo moja. Moja kati yao wawili, moja kati yao wawili mapenzi yamekwisha. Twende direct, swali langu ni kwamba kati yako wewe na Malaika, nani mapenzi yalikwisha?
sote tulikubaliana, kwa sababu hata mnapooana mnakubaliana. Yani mnakubaliana ndio mnakwenda kuoana. Na pia hata kuachana pia mnafanya makubaliano.
Sasa bwana, wapo ambao kila mtu unajua anakuja na sababu zake.
Okay.
Hata mimi nafikiria la kwangu, wewe waja.
Waja.
Mimi nafikiria la kwangu, wewe unaweza kuwa unafikiria la kwako.
Mm.
Rama pale anaweza kuwa anafikiria la kwake, anko pia Bariki anaweza kuwa anafikiria la kwake.
Mm.
Sasa walimwengu wapo ambao wanafikiria kwamba pengine labda sababu ya Malaika na Momo kuachana ni kipato.
Mm.
Ukimtazama vizuri Malaika ni mwanamke fulani very expensive. Safari zake zile za Nigeria, Dubai, sijui ameenda Uturuki, ameenda wapi, anataka kuongeza shape milioni 20, anataka aendeshe gari nzuri, range milioni sijui 80 nini.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi wa gharama.
Okay.
Pengine sasa labda ndugu yetu Momo
Kwamba unadhani kwamba Momo hawezi kweli kumnunulia range mkewe?
alishindwa mpaka asubiri mshahara wa Diamond, asubiri mshahara wa ile kampuni ya kubashiri
Ehe.
mpaka acheze michezo miwili mitatu ya hapa na pale.
Ehe.
Leo sasa tatizo kipato.
Waniangusha kipato.
Tatizo kipato.
Mimi nilipotoka mpaka kufika hapa na riski kubwa sana. Nasipomshukuru Mwenyezi Mungu dhambi. Bali nitakufuru Mungu. Yaani mimi nilipotoka Mchaga mpaka kufika hapa naweza kuoa mwanamke yeyote Mchaga.
Mbona umeshindwa kumtunza Malaika?
Sikushindwa, hebu elewa vizuri, sikushindwa. Ndio kwamba wewe nyinyi unajua nyinyi sasa hivi mnadandia maisha ya watu kutokana na nafasi walizokuwa nazo. Hamyaelewi watu maisha yao wameanzia wapi. Shamba mzuri Na ipo kukwisha. Unajua mwanamke yeye anasema au anasema innal muhibba liman muhibbu mutwi, mpenzi kwa anayempenda huwa ni mtiifu. Sasa ukiona kuna vitu vinakosekana, ujue basi hapo kuna mapenzi pia yamepungua. Yaani mwanamke au mwanaume kwenye mahusiano sio kila anayefanya mambo kama mtu kashindwa kufanya hicho kitu. Elewa vizuri, kuna kupungua kwa mapenzi. Sio, umeelewa vizuri? Leo mimi mapenzi yakisha kwa mke wangu hata nikarudi asubuhi alfajiri, kwa sababu sinatafuta sababu tu, you know? Kwa hivyo hivyo kwa kuna kupungua kwa, yaani hamna mtu ambaye anashindwa kwenye mahusiano, kwa sababu kushindwa ni pale unapomfuata mtu kumtongoza akakukatalia, hapo ndio umeshindwa. Lakini mtu mpaka kukubalia kwamba I love you, I love you too, kakukubalia nioe, maana wewe kushindwa, aliona unaweza kumudu. Ushafahamu mzuri? Lakini sasa ndani yake ya mahusiano, ndani ya maisha ya ndoa kuna mapenzi kuisha pia. Ni kitu ambacho ukiwezi kukizuia huo, maana huo ni moyo wa mtu. Kuna vipengele kabla ya kwenda kuachana. Nakupa tena elimu nyingine hii na nakukata kofi pumbavu wewe. Hivyo vipengele zamani wewe na mkeo mfano si ndio tayari mshakuwa na sintofahamu, mapenzi tena hakuna. Before ya kumwacha kwanza mnapeana space. Unalijua hilo?
Nalifahamu.
Hujui. Ndio maana nauliza
Ndio maana Malaika alikuwa anaishi kwenye apartment, wewe unaishi Magomeni.
space. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Mmepeana nini? Space. Pale mnaangalia mioyo yenu. Ili lilofanyika ni jazba tu, mapenzi bado yapo au hayapo. Mkiona kwenye space pale Kila mtu anaweza kumudu maisha yake. Wazungu wasema without na mwenzie. Shawanzui. Hapo maana yake mapenzi yameshafanyaje? Yameshakwisha, hana tena love na wewe. Kwa hiyo hata ule utiifu ule wa kukutui unakuwa umekwisha. Kwa sababu yeye anaona tena ni haoni haja ya tena ya kubanana banana au ni haja tena. Unajua mzuri. Kwa hiyo utiifu unafanyaje?
Yeye atakae Nigeria, ende wapi?
Wewe unachokiona, mfano mimi nenda zangu Ghana pia mimi nikachilling na mimi na mambo yangu, na mimi pia na mambo yangu, na mimi nitoke nenda zangu sema mama kidimbi mwa wapi vitu kama hivyo sometime Na mimi nika zangu usiku mpaka usiku manane, kwa sababu ile yote inakuja nini?
Atengeneze shepu.
Mapenzi kuisha. Lakini mtu akikupenda hasa, akiwa na mapenzi na wewe hasa, anakutii chochote utachomwambia, kwanza anakuwa na hofu. Hapa ataniacha huyu mtu, anakuwa na hofu. Sisi wanadamu huwa tunakoseana sana huyo ndani ya ndoa zetu. Huwa utakosa. Sasa nategemea na moyo gani wa mwenzi, moyo upi ambao unaweza kuhimili makosa ya mwenzie. Kuna mwingine kile anapomkosea yeye anapunguza asilimia za upendo eti. Kuna mwingine yeye akimkosea yeye atafakuru tu, ataona okay. Kwenye vipengele ambavyo tulivyoambiwa kwenye kuwa sisi tulipewa vipengele vinne ambavyo vikubwa vya fantastic, lakini kipengele kimoja kabisa chenye maana tuliambiwa dini. Yaani dini sio dini tu, mimi Muislamu, ni dini mtu awe madhubuti, kwa sababu kama utashindwa kumzuia wewe, basi amzuie Mungu wake. Ushafahamu mzuri? Sasa ukiona mtu tena kama hofu kubwa ipo kwako tu, sio kwa Mungu, maana yake siku ukiwa kiogopi tena wewe, shughuli umekwenda na Waarabu kwamba umekwenda na mai na kupiga na 40 kabisa hapo.
Mhm.
Sawa bana, kama ulipata nafasi ya kuitazama hiyo interview ambayo alifanya Malaika Cute recently, aliweka wazi kabisa kwamba yeye hayuko tena tayari kuingia kwenye ndoa, hana matamanio tena ya kuolewa.
Mm. Okay. Mhm.
Yuko tayari tu kuwa kwenye mahusiano ya kawaida, lakini sio kuwa kwenye mahusiano ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wa yeye Ricardo Momo Maalim Zingizi, anasemaje bwana, yuko tayari yeye kuingia kwenye ndoa?
Okay. Mm.
Kwa sababu ndio hivyo tena, jimbo si liko wazi.
Okay.
Vipi, yuko tayari kuingia kwenye ndoa ama mipango yake ni nini sasa kwenye si yuko single Momo?
Kwani jimbo kwamba liko wazi? Kwani kuachana mke wake haimaanishi kwamba hamna mtu mwingine ambaye anaweza akawa na nani?
Sasa hajaweka wazi kama sasa hivi yuko na mtu.
Ah.
Yuko single na hayuko kwenye ndoa pia. Sasa haya, hata kama yuko na mtu sasa hivi, je, huyo mtu ambaye yuko naye yuko tayari kuingia naye kwenye ndoa?
Mm. Mm.
Sisi nakwambia kitu kimoja, maisha ya mwanadamu shekhe ni mapenzi, na moja ya destination ya mapenzi ni ndoa. Hiyo ndio moja. Japokuwa watu wengi wanazidi watu wengi wanashauriana siku hizi njia kwamba yani kufanya kama ndoa haina thamani. Hapana, ndoa ni nusu. Kwa sisi Waislamu tunaambiwa ndoa ni nusu ya Uislamu, kwa sababu unapooa mambo mengi ya kimungu inakuwa thabiti unapofanya, kwa sababu inakuweka mbali na zina. Sasa ukiwa mtoto wa Kiislamu, uwe wa kike uwe wa kiume, ogopa sana kusema neno sitolewa ama sioi. Unatafuta ugomvi na Mungu wako, manake wewe utaweka neno nitazini mpaka nakufa. Ndio neno hilo mpaka litakuwa kwenye make, wanasema maneno yapo kinyume nyume. Kinyume cha sioi kwamba nazini.
Na kinyume cha siolewi maana yake anazini.
Na kinyume cha sielewi manake pia nazini, au kinyume cha sio hivyo manake. Sasa kwa mtoto wote wa Kiislamu na mwenye kujua kwamba hii dunia, kwamba alhayatu dunya ila mataul khurun, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi, kwamba ipo siku kama unavyoondoka wenzangu, unavyowasindikiza wenzangu na kwenda kuzikwa, na mimi pia nitakwenda. Basi nusura yako mtoto wa Kiislamu, huyo mwanamke mwanaume, nusura yako wewe ni ndoa. Ndoa ndio itakufanya uepukane na vitu vingi vihovu, na ndoa ndio itakufanya uvikaribishe vitu vingi vizuri. Kwa hiyo neno siolewi, neno siolewi ama neno sioi, ondoeni katika fikra zenu, kwa sababu sasa hivi kuna hao mnaita sumu nini
Professional speakers.
wengi sana wamekuwa wanashawishi sana watu kuona kama ndoa kama haina mpango wote. Wewe ni nyani wewe? Yaani wewe mwanadamu leo hii ukamzidi Mwenyezi Mungu alifaharisha ndoa.
Aliumba ndoa
Yaani yeye kwa akili gani ndio kupo nayo mwanadamu, yaani ukamfanya Mungu eti, yaani Mungu hana akili kuliko wewe mwenye mwanadamu.
kuliko wewe.
Kichaa. Huo tu ni ukosefu. Ndio nikasema watu wana elimu, ufahamu mdogo, ndio waombe dua, Rabbi zidna ilma warzuqna fahman. Ufahamu unatakiwa sana, ufahamu tu uwe mkubwa, usitumie sana elimu. Omba elimu yako yenye ufahamu, elimu ambayo itakufafanulia mambo, kujua kwamba uzuri wake na ubaya wake. Kwa hiyo tuishi humo, tuamini hicho kwenye ndoa, na mimi inshallah panapo majaliwa, Kuna mambo tu naweka vizuri tu, lakini akishaka sawa ya mambo basi naingia. Yes, kwani mimi sasa hivi ukiniangalia hapa nilipo, ukinitazama tu watanikataa wachache, lakini wapo pia baadhi yake wanyonge wa Mungu watanitaka. Kwa sababu mimi mchaga nakwambia kweli, mimi wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ya Mola wako itangaze. Alhamdulillah, riziki yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, ni jasho langu. Unajua kuna ile kusema kupewa na mtu na kuna jasho lako. Ni jasho langu mimi, kwa sababu kupewa ningekuwa nakaa nyumbani mtu ananiletea. Jasho maana yake natamka asubuhi, naona umeona mvua unakula makoti hapo, kuja kwenye kipindi unafanya kazi, unalipa kutokana na kile unachokifanya. Japokuwa hasababu ni ofisi ya ndugu yangu, hiyo ni hasababu ofisi ya ndugu yangu, lakini licha ya udugu sifanyi yani sipati pesa kwa
Sababu ya udugu.
napata pesa kwa jasho ninalolitoa kwenye kazi yangu. Ndio maana kuna kazi nyingine nafanya niliu huku upande wa niliu Wasafi nini, kuna Wasafi FM nafanya kwa ukiunganisha hapa, kuna madili mengine yanakuja ukiunganisha. Alhamdulillah, kwa mwezi unapata riziki ya kumlea mwanamke yote ambaye yupo tayari kuolewa. Yes, no doubt.
Sawa, kwa kumalizia bwana Ricardo Momo kabisa la mwisho hili, naomba tufanye dua tufupi kwa ajili ya kumtakia heri Malaika Cute aliyekuwa mke wako. Mungu amsaidie, amjalie kwenye maisha yake anayoishi, apate mume mzuri tena au leo inshallah. Dua fupi tu.
Yani iko vipi? Mimi tayari nishamwombea dua, kwa sababu narudi tena kwenye at-talaq huku, at-talaq labda kupiga kimanga at-talaq kwenye talaka huku.
Tunaweza tukaungana mimi na wewe.
Nikirudi huku kuna option pale mnapoana inasema ikiwa mnaachana basi mwachane kwa wema. Tia tiki ya blue hapa. Kwa nini? Kwa wema. Sio sepetu, uwema wa hapa moja hapo kutakiana kheri pia. Kutakiana kheri pia. Sasa kheri zake nishampa siku nyingi na dua, maki kuna dua njema, wanasema dua nzuri ni ile asiri. Sio hii tena, hii dua itakuwa madaka yetu kutaka tena mbwembo onekana mimi sio kama kina Mwijaku bwana. Kasema mimi eti nitaka mada, mimi ni mtu ambaye nafanya mambo wenye nasema kwa takwa. Kufanya mambo sio kwa ria. Takwa. Unajua ria nayo ukiendekeza ndio utapata option, utapata penalty sehemu. Kavyo unakwenda kwa umra. Utasahau kuomba pepo, utaenda kuomba tena nchi na maji. Sisi vitu kwa takwa. Kwa hiyo cha msingi bwana, shamtakia kheri na mimi anafahamu hilo kwa sababu hatukukata mawasiliano. Hatukataeni, hana ubaya kwangu, bali tu ni yamekatika mapenzi. Yaani sio adui yangu, bali tu yamekatika. Sina kisasi naye, bali tu yamekatika. Kwa hiyo bado tuna uhusiano mzuri tu, tunawasiliana, tunazungumza. Na home huwa anakuja, bana kuna shida hii na hii, watoto sio nini, sawa, naona na chilling.
Sawa, bwana, mimi ni hayo tu leo kwenye front page. Tulikuwa na Maalim Zingizi, Ricardo Momo, pole sana ndugu yangu.
Ulimpania sana.
Pole sana shehe wangu Maalim Zingizi, ndio mambo ya dunia hayo. Mungu atakujali, utapata mwingine.
Yeah, okay. Mhm.
Kikubwa kama mmebaki na mnamlea mtoto wenu, watoto wenu, umesema na watoto wawili, basi ni jambo zuri sana Ricardo Momo.
Mhm. Okay.
Refresh.